Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wana CCM na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kuiunga mkono serikali ngazi ya wilaya katika utekelezaji wa shughuli zake za kila siku. Tunafahamu Chama cha Mapinduzi ndicho chenye serikali, kwa hiyo tunahitaji msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya uchaguzi ambayo inatekelezwa na serikali basi yanaungwa mkono na Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama kiongozi wa serikali niko hapa nasimama kifua mbele kabisa kusema kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinaiunga mkono serikali ngazi ya wilaya katika utekelezaji wa shughuli za kila siku. Ndugu zangu, wanafunzi ambao wanatakiwa waanzishe madarasa ya awali ni wale watoto ambao hawajaanza darasa la kwanza, wanapitia madarasa ya awali. Lakini kuna wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza na kuna wanafunzi waliomaliza darasa la saba wanaingia kidato cha kwanza. Haya makundi yote haya yana usajili. Wale waliomaliza darasa la saba na kufanya mtihani wao walichaguliwa na huo ndio usajili wao. Lakini wale ambao wanaanza darasa la awali wanasajiliwa na baada ya usajili wanatakiwa waende shuleni. Wale wanaoanza darasa la kwanza vile vile walisajiliwa kwenye maeneo yetu, na viongozi wetu wenye viti wa vitongoji wamefanya kazi hiyo kushirikiana na wataalamu wetu, wanatakiwa waende shuleni. Naomba nitumie nafasi hii kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombeni. Sisi kama serikali tumesema hii wiki kuanzia jana Jumatatu na leo Jumanne mpaka itakapofika Ijumaa ni siku ya vurugu ya kuhakikisha watoto wote ambao wanatakiwa waende shuleni wanaenda shuleni. Sasa nikisema vurugu mnajua maana yake. Kwa hiyo niwaombe, na vurugu hii sasa sio vizuri kukute wewe mwana CCM. Ambayo haya ninayozungumza ni ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Acha iwakute watu wengine. Kwa hiyo nawaomba sana na nyinyi muwe mabalozi wakubwa kuhakikisha kwamba katika wiki hii wanafunzi wote lazima tuhakikishe wamekwenda shuleni, wale wa darasa la awali, wale wa shule ya msingi kwa maana darasa la kwanza, lakini na wale ambao walikwisha chaguliwa kuingia kidato cha kwanza. Na mimi nilikuwa naangalia angalia kwenye mitandao yangu, naona Bukombe hatujafanya vibaya kwenye orodha ya wanafunzi ambao wanajiunga darasa la kwanza, asilimia ambayo wamejiunga darasa la kwanza, sisi Bukombe kimkoa tunaongoza ambao wamekwenda shuleni tayari, lakini vile vile wale ambao wako darasa wanaoingia kidato cha kwanza, sisi Bukombe vile vile tunaongoza. Kwa hiyo watake tuendelee kubaki hapo ili tuweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ya kuhakikisha kila palipo na uhitaji wa madarasa, basi madarasa yanakuwepo na wanafunzi wetu wanaweza kuenda kusoma vizuri zaidi katika madarasa yaliyo mazuri. Serikali inaendelea kujipanga katika masuala mazima ya kuhakikisha tuna walimu wa kutosha, na hizi ndio kazi ambazo zinaendelea kufanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa hivi ni muda wa shule zimefunguliwa, tuhakikishe watoto wote waliofaulu kwenda sekondari basi tunawapeleka shule, kwani CCM imefanya vizuri. Tuna madarasa 107 ambayo tuliongeza kwa mwaka huu, lakini pia tunakwenda kuongeza shule zaidi. Tutakuwa na shule 92 katika halmashauri yetu ya Bukombe. Tangu tumeingia tulikuta shule zilikuweko shule kama 72 za shule ya msingi. Leo hii Bukombe tunakwenda kuwa na shule 92. Lakini wakati tunaingia udiwani na mheshimiwa mbunge wetu tulikuwa na shule za sekondari 13. Leo tunakwenda kuwa na shule 18. Kila kata tunaongeza. Lakini tunatarajia tena kwa mwaka huu tukipata fedha tunaongeza sekondari nyingine Bulangwa. Kwa mwenezi Bulangwa sisi tunapenda maendeleo. Tumeona zahanati tunazo, kituo cha afya tunazo, lakini tukasema tuongeze na shule. Kwa hiyo naomba wana CCM tuendelee kushirikiana.
Hatutapokea malalamiko yoyote ya mwana CCM amekamatwa kwa kutompeleka mtoto shule.